Juhudi za kufikiwa usitishaji wa mapigano kati ya Israeli pamoja na Hamasi ambao unaweza kucheleweshwa mashambulizi ya Israeli huko Rafah kusini mwa Gaza zinaendelea. Saudi Arabia siku ya Jumapili jana ilitoa wito wa utulivu wa kikanda huku ikionya juu ya athari za vita zinavyoendelea kati ya Irani pamoja na Hamas kwa uchumi wa dunia. Wanasema mkutano maalum wa siku mbili wa Jukwaa la Uchumi Duniani WEF unafanyika mjini Riyadh, ambao pia unajumuisha wapatanishi wanaofanya mazungumzo ya kumaliza mzozo wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambaye alisafiri kwa ndege kuelekea Saudi Arabia kwa awamu inayofuata ya mazungumzo ya viongozi wa nchi za Kiarabu, pia anashiriki katika mkutano huo. Wizara ya mambo ya nje ilisema itasisitiza haja ya kuzuia mzozo huo kuenea. Pia walioalikwa ni viongozi wa Palestina pamoja na maafisa wakuu kutoka katika nchi nyingine wanaojaribu kusuluhisha usitishaji vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Vita huko Gaza pamoja na mizozo ya Ukraini na kwingineko vinaweka shinikizo kubwa kwa hisia za kiuchumi, waziri wa fedha wa Saudi Arabia Mohamed Jadaan alisema katika moja ya mijadala ya kwanza ya kongamano hilo. Nadhani nchi, viongozi na wengine wanapaswa kutawala na kuhakikisha kuwa hali inapungua, Jadaan alisema. Ukanda unahitaji utulivu. Ulimwengu wa leo unapita katika njia ngumu, ukijaribu kupata uwiano kati ya usalama pamoja na ustawi, waziri wa mipango wa Saudi Arabia Faisal Ibrahim alisema katika mkutano na waandishi wa habari. Anasema kwamba tunakutana wakati ambapo uamuzi mmoja usiofaa, hesabu moja mbaya au kutokuelewana kutafanya matatizo yetu kuwa ni mabaya zaidi. Rais wa WEF Borge Brende amesema katika mkutano na waandishi wa habari siku ya jana kwamba kuna kasi mpya katika mazungumzo ya mateka na vile vile njia inawezekana ya kutoka kwenye mzozo ambao tunajikuta huko Gaza. Hata hivyo, Israeli haitashiriki katika mkutano huo, na Brende alibainisha kuwa upatanishi unahusisha Qatar pamoja na Misri haujajadiliwa rasmi katika mkutano huo. Bila shaka hali ya kibinadamu huko Gaza itajadiliwa pamoja na Irani inavyounga mkono Hamas na kundi la Lebanoni la Hezbollah. Siku ya Jumamosi, Hamas ilitoa video ya mateka wawili kuonesha kuwa bado walikuwa wako hai na kulikuwa na maandamano makubwa nchini Israeli kudai makubaliano. Siku ya Jumapili, Hamas ilisema inachunguza pendekezo la hivi punde la Israeli la kusitisha katika mapigano huko Gaza. Na siku ya leo, msemaji wa kundi hilo ambaye aliomba kutokutajwa jina aliambia Reuters kwamba ujumbe wa Hamas utawasili Cairo siku ya Jumatatu, yani leo, kujadili mapendekezo ya hivi karibuni. Siku moja kabla, ripoti za vyombo vya habari zilisema kuwa ujumbe wa Misri walikuwa wamewasili Israeli katika jaribio la kufufua mazungumzo yaliyokwama. Akizungumzia katika mkutano huo, rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mohamed Abbas amesema ni Marekani pekee ndio inaweza kuizuia Israeli kushambulia Rafah, akiongeza kuwa anatazamia shambulio katika siku zijazo. Waziri wa mambo ya nje ya Israeli Isaac Katz alisema mashambulizi yaliyopangwa kufanyika katika mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah yanaweza kusitishwa ikiwa Hamas itakubali kuwaachilia mateka ambao bado inawashikilia. Jeshi la Israeli limesema mapema wiki hii kwamba kama IDF itaanzisha uvamizi katika mji wa Rafah, ambapo takriban Wapalestina milioni 1 waliokimbilia makazi yao kujihifadhi huko, eneo la kibinadamu katika pwani litapanuliwa ili kuchukua raia zaidi. Kauli hiyo iliibua hofu kwamba shambulio dhidi ya Rafah, hitaji ambalo Israeli imekuwa likizungumzia kwa miezi kadhaa, inaweza kuanza katika siku za usoni licha ya shinikizo kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Israeli inasema lazima isonge mbele hadi Rafah, kando ya mpaka wa Gaza pamoja na Misri, ili kupunguza tishio la kijeshi linaloletwa na Hamasi. Wanajeshi wa Israeli wanadai kuwa ni lazima waondoe wanamgambo waliosalia kwa sasa huko Rafah. Mbali na kuwaua wanamgambo wa Hamas pamoja na viongozi wakuu wa kijeshi wa Israeli, wanataka kuwapata mateka 129 ambao kundi hilo limewashikilia tangu shambulio la Oktoba 7. Wengi wao wanaaminika kuwa huko Rafah. Utawala wa Biden umeutaka Israeli mara kadhaa kujiepusha na operesheni kubwa ya kijeshi huko Rafah. Rais Biden amekuwa wazi sana, Hatuwezi kuunga mkono operesheni kubwa ya kijeshi huko Rafah, Anthony Black amesema wiki iliyopita. Hatua kama hiyo, alisema, itakuwa na matokeo mabaya kwa raia waliosalia katika jiji hilo la Israeli. Kwa maoni yake, inaweza kufikia malengo yake ya kijeshi kupitia njia nyingine. Sehemu kubwa ya misaada inaingia ukanda wa Gaza kupitia vituo viwili vya ukaguzi katika eneo la Rafah. Pia ni mahali ambapo washirika wa Umoja wa Mataifa na makundi mengine ya misaada yanapatikana kwa sasa, pamoja na hospitali, zahanati nyingi zinazofanya kazi. Ukatishaji wowote wa vifaa vya misaada, haswa chakula, unaweza kuwa na matokeo mabaya. Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine ya kimataifa ya kibinadamu yanaonya kwamba njaa iko karibu kuikumba Gaza. Israeli ilianzisha mashambulizi huko Gaza kufuatia shambulio la Oktoba 7 la Hamas kusini mwa Israeli ambalo kulingana na takwimu za Israeli liliua watu 1200 na kuwateka watu 253. Tangu wakati huo zaidi ya Wapalestina 34,000 wamekufa na idadi kubwa ya watu wamelazimika kukimbia makazi yao kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas. Mapema siku ya jana, unaambiwa wanajeshi wa Uingereza wanaweza kutumwa huko Gaza kusaidia kutoa msaada kupitia njia mpya ya baharini. Marekani imesema hakuna mwanajeshi wa Marekani atayekwenda ufukweni na mtu wa tatu ambaye jina lake halijatajwa ataendesha malori kwenye barabara inayoendelea kwenye ufuo huo. Uingereza inazingatia kuwapa wanajeshi wa Uingereza jukumu hili wakati njia za kupitisha msaada zitakapofunguliwa mwezi ujao. Vyanzo vya Whitehall vimesema hakuna uamuzi uliotolewa na suala hilo bado halijafikia meza ya waziri mkuu. Wizara ya Ulinzi ya MOD katika jeshi la Israeli ilikataa kutoa maoni. Uingereza imekuwa ikishiriki kwa karibu katika kupanga operesheni ya usaidizi wa baharini na waziri wa ulinzi Grant Shapps amesema Uingereza iliendelea kuchukua jukumu kuu katika utoaji wa msaada wa uratibu na Marekani na washirika wengine wa kimataifa. Ingawa juhudi kubwa itafanywa kulinda vikosi vya washirika mbali na nchi kavu, wanajeshi wa Uingereza watakabiliwa na hatari kubwa ya kushambuliwa na Hamasi pamoja na vikundi vingine vyenye silaha.